Lakini hata na hawa wanaompokea, hatuwezi watu kuwa tunafanya kazi za mchezo alafu tukaendesha mambo yetu kihunihuni. Sisi tunaambiwa kwamba ameomba kwenda Yanga. Mimi huwa siamini kwamba mtu anaweza akasema kwamba yeye anaomba kwenda mahala fulani. Ni lazima hao watu wamemshawishi na kutaka aende huko, lakini zipo taratibu. Kama timu ni kubwa lazima imheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Usitumie tu kwamba wewe ni timu kubwa, una uwezo wa kifedha, una uwezo wa kila kitu, kwa hiyo unaweza ukafanya jambo lolote kumvuruga yoyote na kwa muda wote. Mimi sioni kama this is correct. This is very wrong. Kwa hiyo Mwalini amefanya vibaya, na hata wale ambao wamemshauri na wamemshawishi kufanya hivyo wamekosea na hawaitakii mema tasnia ya mchezo wa mpira hapa nchini Tanzania. Lazima tuwe na mazingira sawia katika uendeshaji wa soka, sio mtu mmoja analala anaamka anaamua kutengeneza taharuki. Mimi ni jambo ambalo kwa kweli limenisikitisha, sijalifurahia, na hata hao wanaompokea kama ndo wataendelea kufanya vitu vya namna hii, mi nadhani watakuwa wanajiingiza kwenye mabalaa na chuki za watu bila sababu ya msingi. Mi sidhani kama Yanga ina shida ya kocha. Labda Yanga imeamua kwamba ivuruge timu nyingine kwa maslahi ambayo mimi sioni kama yanajenga soka yetu ya Tanzania, kwamba kwa sababu una fedha unaweza kumchukua yote afu pale ukapasambaratisha. Maana yake ni nini? KMC ni timu ya wana Kinondoni, KMC ni timu ya serikali. Kwa nini unaivuruga? Ili iwe nini? Kwa kweli naomba nitoe salamu kwa wanayanga walichokifanya. Mimi siamini kwamba huyo mtu anakwenda huko anakwenda kwa kujipeleka. Ni lazima kuna mkakati ambao waliupanga waufanye.
Mheshimiwa, unawataja Yanga na umepata barua yao labda ama mwalimu
Nasema hivi, amesema anakwenda Yanga. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba anakwenda Yanga. Kuna mambo ambayo watu wangu wamefuatilia jana, wanasema wameongea na watu wa Yanga, wanasema ni kweli huyo mtu anakuja kwetu, lakini ametuomba kuja kwetu. Mimi sidhani kama kuna kuombwa mtu kuja kwenu. Ina maana nyinyi mlikuwa mna nafasi ya kumfanya aje kwenu, unless Yanga watoke hadharani waseme hawakumhitaji. Hii sio sawa, mimi sijapenda.
Licha ya kwamba unaona kwamba mwalimu hajafanya sawa sawa, Yanga kama hivyo wanavyotajwa na wewe mwenyewe ukiwataja, unajua nguvu yao ya kifedha ni kubwa. Inawezekana wamemfanya mwalimu ni kama vile achanganyikiwe hivi na mzigo alioweka mezani.
Ndio maana nasema tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Lazima tutengeneze mazingira sawia. Unajua kuna wakati watu walilalamika hapa, mimi nikawa wala sikusema, lakini ukiangalia kwenye msingi unayaona mtu anakwambia bwana, labda mtu mmoja anafadhili vilabu 5, 6, 7, 8. Je, tunatengenezaje mazingira? Ukiangalia ni kwamba kwa sababu viongozi wetu wa soka wa Tanzania ama niseme mamlaka zinazosimamia michezo hazitaki kuliona hilo, lakini wewe unaweza ukaona kwamba anayetoa fedha ndio anayechagua wimbo. Unaweza ukaona mazingira hayako sawa, lakini sasa katika mazingira kama haya vile vile ni jambo ambalo under normal circumstances halijakaa vizuri.